Naam, umewadia wakati wa zile pita pita za kwangu kwa kiduchu tu pale, na nipate kuangazia hili kwamba nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na eneo mojawapo ambalo nilifika ni kwamba ni eneo la kule Makimeni kule Bomet, ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja ambaye alishangaza. Walifika mahali of course wakikaa katika familia, katika ndoa yao. Wakati mmoja tu sijui kulitokea nini, wakatofautiana kidogo na mke wake, na mke akatoroka, akaishia, akapotelea mbali, asijui alienda wapi. La ajabu ni kwamba baada ya muda mke amerudi akiwa na mihela, my friend, ako na pesa, pesa mbaya. Sasa sijui kama mwanaume huyu amruhusu. Unajua tena ni wanaishi maisha ya kichochole tu, yani maisha ya kile ambayo hawana hela vizuri. Kwa hiyo basi mama ameenda amekaa kwa muda, alafu akija ako na pesa. Kama mzee wake utamkubali tena aje ama utamkataa? Huyu ni mke wako, amelipotea kwa muda, amerejea na amekuja akiwa sasa hivi ako na makeup, my friend, ametengeneza tu macho, tengeneza ako sawa, lakini ako na pesa. Penye alitoa ndio hujui, lakini ako na pesa. Utamkubali, utamkataa? Haya, yalifanyika wapi? Makimeni kule Bomet. Semi kitu, jijazie, semezana nami hapa chini ya video hii tupate kujua semaje. Lakini basi jue utafanyaje. Naam, kando na hayo basi mpendwa msikilizaji, nikafika katika eneo, nikavuka milima na mabonde, nikaenda mpaka eneo la hapa Ruiru Kiambu. Nikatoka kule Bomet nikaenda Ruiru, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alimkemea rafiki yake akidai alimchochea kwa mpenzi wake. Unajua kuna wale marafiki mahasidi. Yaani unaenda unaona watu wamependana, wanapanga kuoana, alafu unaenda kuchomea huko. Sijui una nia kupindua serikali ama hey. Kwa hivyo jamaa alienda na akagundua huyu niko na yeye ni hatari. Wengi tuko na marafiki wa aina hiyo. Ukitaka kufanya biashara wanataka kuharibia. Ukiingia kwa uhusiano wanataka mkosane, mkosane alafu afaidike. Wengine wanasema ni vizuri, kwani hataolewaje na mimi nibaki? Kwa hivyo anataka mbaki same status quo, ibaki papo hapo. Surely? Naam, nikitoka pale basi nikavuka milima mabonde, tumalizie eneo la Chuu kule Mbooni, kule Chuu Mbooni, ambapo kuna mama mmoja hapa alishangaza kwa kumkemea binti yake aliyegura kazi yake baada ya mdosi kumrushia mistari. Unajua dada ameajiriwa kazi na jamaa fulani ambaye ni Sonko, ana pesa. Kwa hivyo huyu Sonko ana ndoa yake na huyu dada ako pale. Kwa hivyo Sonko akawa anataka uhusiano na huyu dada. Dada akasema no, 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 over my dead body, siwezi kubali. Siwezi kufuru, siwezi haribu CV yangu mzee. Hapana, mtu wenyewe. Hapana. Akaweka msimamo wake. Jamaa akasema oh, unakataa. Kwa hivyo akaamua kumfuta kazi. Kwa kumfuta kazi, msichana akatoka kule akasema mimi nime maintain ushuhuda wangu, naenda nyumbani. Akifika nyumbani, mama anamwambia nini? Anaona amebeba virago vyake. Anamuuliza nini? Akasema nimefutwa kazi. Kwa nini? Mzee alitaka hivi nikakataa. He, mama akamwambia mjinga wewe. Wewe una akili wewe? Sisi nataka pesa na wewe unatoka huko unaacha kazi. Watu wanatafuta kazi, wewe unaacha kazi. Kwani hiyo ingekuua? Huyu mama hajui, huyu mzee hajulikani, labda ni mgonjwa, angeambukiza mtoto wake aje dunia labda. You know, wakati mwingine tuna submit, tunaachilia watoto wetu kwa vitu ambavyo kidogo si vizuri. Kwa hivyo mama anampigia mtoto kelele, lakini mimi kwa huyu binti nampa thumbs up, namwambia keep it up, usi compromise over anything. Mwimbaji ameimba pale akisema simwachi Yesu, Yesu hata iweje, simwachi Yesu kabisa, nawe shikilia ushuhuda. Mama sasa anampigia kelele binti. Sasa huyu binti afanyeje? Ah, dada hii. Anyway, nafurahia msimamo wake. Nawe pia popote pale ulipo shikilia msimamo kama huo. Ilikuwa eneo la Chuu kule Mbooni, na nashukuru sana. Ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe hapa kwenye YouTube channel. Enda tu kama uko kwenye radio, enda kwenye YouTube channel, YouTube pale tafuta Victor Mandala, pita pita za kwangu, tutapata mojawapo. Na chini ya video mojawapo, ukiklik tu moja play, chini yake kuna neno subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, click, alafu moja kwa moja utakuwa umesubscribe pale. Tuzidi kusemezana, ndio usiwachwe na lolote, usipitwe na lolote. Na kwa ambao unatizama pale chini ya video hii kuna neno subscribe, make sure umeclick hapa tu chini, hapa hapa kuna neno subscribe, click your subscribe, click tu hivyo, alafu kisha click weka kasa kwa notification bell, na ukiclick hivyo itakupatia options tatu, ila juu kabisa ni kengele, alafu iko na tu alama kando. Hii inamaanisha kwamba ilie wakati ambapo tumeupload chochote. Kwa hivyo basi make sure hujaachwa nje, enda pale kwenye YouTube subscribe, nitakuwa vema zaidi. Subscribe tuzidi kusemezana, alafu share, click, share ujumbe huu, click like, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. God bless you, nawapenda sana.